Amen. Chukua mahali pa kuandika, zima simu yako, zima simu yako, chukua mahali pa kuandika. Twende kwa mambo machache jioni ya leo, kwa sababu tuna meza ya Bwana. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Hii ya leo sio ya kawaida, sema sio ya kawaida. Haleluya. Tunaendelea na somo letu, maombi ya maombolezo juu ya familia au maisha yako. Maombi ya maombolezo juu ya familia au maisha yako. Nikasema Mungu ameweka karibia kila familia, ameweka mtumishi wake, ameweka mwombaji. Amen. Kila familia unaiona, Mungu amejiinulia mtumishi, amejiinulia mwombaji ambaye anaomba kutoka kwenye misingi ya familia, anaomba ili familia yao ipate kuvuka. Na nikasema kuomba si wewe, kuomba ni Roho Mtakatifu ndani yako. Sema amen. Kila mtu angekuwa anachagua cha kuomba, na hisi tusingefunguliwa, na hisi tusingekombolewa, na hisi tusingeponywa, kwa sababu kuna maombi mengine utamani kuyaomba, kuna maombi mengine utamani kubeba, kwa sababu ni maombi magumu, ni maombi mazito, ni maombi ambayo yatakula muda wako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, naye aijua nia ya Roho kwa kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sasa unisikilize, nikasema haya maombi ya maombolezo yamebeba kitu kigumu au yamebeba jambo gumu katika maisha yako, kwa sababu hakuna mtu anayelia asipoguswa mahali muhimu katika maisha yake. Kwa mfano, ukimkuta mtu yuko msibani alafu anacheka, wengine wanakunywaga pombe msibani, si ndio? Wengine wanaongeaga habari za mpira msibani, si ndio? Lakini aliyefiwa, nasema aliyefiwa, huwezi kumkuta hata chakula akipandi. Usema amen, kwa sababu ameguswa na yani ajui na yeye kama analia, anajikuta tu amekaa, machozi yanamtoka, anajikuta tu yani iko hivyo kwa sababu hajaguswa. Lakini ukiguswa utajua saa ngapi unalia. Ndivyo ilivyo hata humu ndani tupo, kuna wengine hivi tunavyoomba, yani wanashangaa ni nini kinachoendelea, lakini kuna mwingine anatamani hata nisikatishe maombi. Kwa nini? Anaona ndio saa yake ya kuvuka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa haya maombi yanashughulikia jambo gumu, yanashughulikia kitu kigumu kwenye maisha yako. Ndio maana ukisikia maombi ya maombolezo, ukisikia maombi ya machozi, ukisikia maombi ya kuugua, tafsiri yake ni huyu mtu amebeba jambo gumu. Sema amen. Kwenye kitabu chetu kile cha Yakobo sura ile ya Yakobo 4 sura mstari wa kwanza mpaka ule wa Yakobo 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala mna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala mna kitu, kwa kuwa mwomba. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au wadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu tutamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwa kuwa kuomboleza, na furaha yenu kwa hamu. Jidhihirini mbele za Bwana, naye atawakuza. Kwa nikasema Mungu katika maombi ya mtoto wake na mtumishi wake, Mungu siku zote anahangaika kwanza na tabia. Nikasema unaweza ukawa ni mwombaji mzuri, lakini kwenye tabia hauko vizuri. Kati ya kitu moja hapa ambacho Mungu anakifuatilia kwa ukaribu katika maisha yako ni pamoja na tabia. Ndio maana Biblia inasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu. Mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Anazungumza pale tabia ya zinaa. Kwa nini nakufundisha hiki kitu, mtumishi wa Mungu? Nataka niseme hivi, ukishaanza kuwa muombaji katika familia au unapoona kuna wito wa kuomba ndani yako, kati ya kitu mojawapo ambacho unahitaji kushughulika nacho usiku na mchana ni tabia yako. Sema amen. Unaweza ukawa ni mwombaji mzuri, lakini kwenye tabia, kwa Mungu hawezi kukupa baadhi ya vitu. Kwa nini hawezi kukupa baadhi ya vitu? Kwa sababu ndani yako kuna vitu vimepungua. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ngoja nisome hili andiko kabla sijaendelea. Kitabu cha Hesabu sura ya 12. Hebu soma na mimi Hesabu 12. Najua muda tunao. Hesabu 12, neno la Mungu linasema hivi. Hesabu sura ya 12. Hesabu sura ya 12. Kama ni mwombaji na kama ni mtumishi katika familia au kanisa, nisikilize. Kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unajua ni rahisi kuona Mungu anapokea maombi ya kila mtu. Ni rahisi kuona Mungu anasikia maombi ya kila mtu. Ukisoma hilo andiko ghafla, unaona Mungu anaweka viwango. Kuna wengine anasema nao kwa ndoto, kufuatana na kiwango cha tabia zao na maisha yao. Sema amen. Wengine kwa kiwango cha maono, kwa kuna kiwango cha ndoto, kuna kiwango cha maono, kuna kiwango cha waziwazi. Anasema akiwapo nabii kwenu tajifunua kwa ndoto au maono, lakini kwa Musa mtumishi wangu anasema kwake nitanena wazi wazi, na umbo la Bwana yeye ataliona. Sasa angalia, unaona pale juu kwa unaona ndani ya Miriamu na ndani ya Haruni kulikuwa na roho ya umbea. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa kama wewe ni mtumishi wa Bwana lakini una maneno maneno leo kesho halafu ni mwombaji, yeye anakuambia Ibada hapa nilikuwa nimelala kitandani. Mungu ameniambia ukitaka ufanikiwe kwenye maono yako usisubiri ufanyiwe, fanya. Nikashtuka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na Mungu ameniambia ukitaka ufanikiwe kwenye maono yako usisubiri ufanyiwe. Unajua kuna mtu anataka yani akisimama hivi kila kitu afanyiwe, kila kitu afanyiwe. Hauishi kwenye maono yako. Lakini kama unaishi kwenye maono yako, hutasubiri mtu akufanyie. Utahangaisha akili yako, utahangaisha fikra zako, yani kuna saa hautalala, kwa sababu kuna mwingine wewe usipofanikiwa haimuhusu. Lakini mimi nisipofanikiwa kwa kazi kama hii Mungu aliyotupa hapa, moyoni mwangu silali usingizi, kwa sababu situmiki kwa ajili yenu, natumika kwa sababu kuna kitu Mungu ameniambia nifanye. Sema amen. Akaniambia watu wengi wanataka kufanyiwa. Kwa ndo unamkuta mtu anasema hawajafanya hiki. Wewe huo ni utoto. Mtu mzima asubiri kufanyiwa. Mtu mzima anasubiri wengine waige kutoka kwake. Hey, Yesu akusaidie katika jina la Yesu. Nasema amen. Kwa sababu ndani yako kuna kitu Mungu amekuwekea. Kwa nini tunaomba hii toba? Wanasema hii toba ya maombolezo, unataka ombe mtu mwingine alafu wewe umelala. Huyo mtu anaijua familia yenu, huyo mtu anaujua ukoo wenu, huyo mtu anajua ardhi uliyotoka. Utaibiwa. Hey! Hakuna watu ambao wanapenda. Kuna watu jamani wameibiwa sadaka humu ndani. Yesu wangu, wameibiwa, wameibiwa. Unafahamu kuibiwa? Lete sadaka ya ukombozi 100,000, lete sadaka ya ukombozi 200,000, lete sadaka ya ukombozi 50,000. Wewe umekaa tu, umekaa tu, unataka ukombolewe. Acha ujinga. Unataka kukombolewa, lazima uwajibike. Sema amen. Watakula sana hizo za kwako. Tena mnazitoaga kwa unyenyekevu. Baba, niombee maombi ya ukombozi, nimeleta 50,000. Watakula na unyenyekevu wako wote, watakula na utoboi. Sema amen. Si ndio mnavyoibiwaga? Mwambie jirani yako umeibiwa ngapi? Hawezi kusema, mkazie macho, mwambie umeibiwa ngapi. Si unataka kufanyiwa? Sema amen. Yaani unataka tu ukae kwenye kiti wakuombee. Wewe kuna mjinga gani anafanya hiyo kazi? Ukiona anafanya kuna kitu anakitafuta kwako. Lakini najua msalaba uliwekwa kwa kila mtu katika jina la Yesu. Msalaba upo kwa ajili yangu, msalaba upo kwa ajili yako. Ndio maana Mungu alimwambia Miriam na Haruni, huyu sasa angalia wasifu wa Musa, anasema alikuwa ni mpole kuliko wanadamu wote walioko wapi duniani. Kwa ile tabia ya Musa ilimfanya Mungu aje kwa Musa mara kwa mara. Ukiwa mwombaji kwa ajili ya familia, acha dharau, acha kiburi, acha kujisikia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu saa hiyo wewe sio mtu wa kawaida, utafahamika kama ndugu wa familia, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe Mungu anakuangalia ili ndugu zako wavuke, ili familia ivuke. Mungu anakuangalia wewe. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa ukishakuwa mtumishi wa Mungu, wewe uchagui cha kuomba, Mungu ndiye anayekupa cha kuomba. Sema amen. Kuna laana ambazo zinahitaji kuisha sahihi, kuna vitu ambazo zinahitaji kuisha hivi, kuna magonjwa ambayo kaka zako wamekufa nayo, babu zako wamekufa nayo, kwenye kizazi ulichoko wewe, hayo magonjwa yanahitaji kuishia hapo katika jina la Yesu. Kwa lugha nyepesi, Mungu amekuweka mchora mpaka, kwamba ninachora mpaka. Hawa wa huko walikufa, sisi tunaenda huko hatutakufa tena kwa laana za umaskini na magonjwa na mateso na mauti. Unajua, unapochora huo mpaka ndani yako uwe tayari kujitesa, ndani yako uwe tayari kufunga, ndani yako uwe tayari kushiriki meza ya Bwana. Hizo roho zitaachia na wewe utakuwa huru katika jina la Yesu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Hebu twende jambo la leo, twende jambo la leo. Jana tulienda na mfano mmoja.
Leo nataka tuende na mfano mwingine. Mfano wa leo unasema hivi. Taenda na mifano labda miwili. Mfano wa roho za madhabahu katika familia na maisha yako. Mfano wa roho za madhabahu katika familia na maisha yako. Manake nilikwambia madhabahu kama madhabahu inaachiliana roho. Sasa nikasema, unajuaje hii familia ina roho za kimadhabahu? Sema amen. Unajuaje ina roho za kimadhabahu? Hesabu sura ya 25. Hesabu sura ya 25. Hesabu sura ya 25. Neno la Mungu linasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa unajua, unaona tu Biblia inasema Israeli akakaa Shitimu, watu wakaanza kuzini. Ukisoma tu huo mstari huwezi kujua kwa nini walikuwa wanazini. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kadri unavyosoma inasema hao watu waliwapa chakula ambacho waliwachinjia miungu yao sadaka. Waliwachinjia miungu yao sadaka, kwa kuwa waliwaalika watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha, maana yake kujiungamanisha ni kama waliunganisha nafsi zao. Sema amen. Ni kama waliunganisha au walizishikamanisha nafsi zao na ile miungu na zile madhabahu, ndipo zile roho za zinaa zilipowaingia. Sema amen. Kwa ukiona iko zinaa kwenye familia, maanake iko madhabahu iliyoachilia roho ya zinaa kwenye familia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na unakuta kuna watu kabisa kwenye hili eneo wao wanatamani kuvuka sana, wanatamani kuvuka sana, lakini unakuta ghafla hajui kwa nini hiki kitu aliteseka nacho yeye, alijua labda ni cha kwake. Ghafla anakuja kwa watoto kipo, kwa sababu mtoto yoyote asiyetubia kwenye baraka, awe ni baba anajua, awe ni mama anajua kwamba hapa hakiko sawa, kwa sababu ni rahisi kujua tabia, ni rahisi kujua mavazi, ni rahisi kujua kauli za mdomoni. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kuna taarifa ambayo kiuhalisia unakuwa nayo. Sema amen. Sasa karibu hapa hatupambani kusema, mimi nakuonyesha hilo andiko kwa sababu unaona kabisa anasema Israeli akakaa Shitimu, kisha akaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Ndipo mstari anasema waliwaalika sadakani, wakala chakula ambacho kilikuwa ni sadaka kutoka kwa miungu yao. Ukiona neno miungu, manake kuna madhabahu ya miungu hapo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na hilo ina nguvu, hilo si ya kawaida. Unajua sasa inaweza hii roho ikaweko mpaka kanisani, inaweza ikawepo mpaka kwenye ardhi ya kanisa. Kwa nini? Ni roho ambayo inasukumwa. Kwa mfano nasema, ngoja mchungaji yoyote anayekuja kanisani tutamvuruga kwa zinaa. Sasa angalia wanachokifanya, wanaenda kwenye zile madhabahu zao, wanazipa sadaka, wakizielekeza zile roho, aidha zikae kwenye ofisi ya mchungaji, aidha zikae kwenye nyumba ya mchungaji. Sema amen. Katika Kristo.
Sema amen. Na hizo roho zikishakaa, unajua mchungaji anachocheza nacho, anajiona kuna saa bwana, kama kuna badiliko kwenye maisha yangu, mbona ni kama kuna roho ninapambana nazo. Haleluya katika Kristo, haleluya katika Kristo, haleluya. Sasa angalia, sisi tunaishia wapi? Kukemea. Sijui kama unanielewa. Sisi tunaishia wapi? Kukemea, kuwasha moto na kemea hizo roho. Lakini hiyo roho mpaka unaiona inatenda kazi, mpaka hiyo roho unaiona kuna mahali inasukumwa, kuna mahali inapata nguvu, kuna mahali ina maelekezo sahihi. Haleluya katika Kristo, haleluya. Sasa kwa mfano, mimi nimelala hapa, ile tu kwamba nimelala toka Jumapili, Jumatatu, Jumanne na leo Jumatano, si leo Alhamisi, si lakini ghafla nimeshajua ni kipi ambacho kipo na nimepambana navyo, yaani nimepambana na vingine wazi wazi kwa macho haya, unapambana navyo vingine kwenye ndoto unapambana nazo. Kuna saa nakumbuka kama siku ngapi hivi nimelala, unakuta ni saa moja masaa mawili nimelala, niko tu nimekaa kwa mpaka kuna pambazuka na kuja kwenye ibada, niko macho, lakini unajua tu kabisa hii si ya kawaida, iko madhabahu mahali inasukuma roho, inasukuma roho, mpaka nikawaambia wenzangu, nikasema Yesu akumbuke familia za kichungaji. Ndicho nilichowaambia wenzangu, Yesu akumbuke familia za kichungaji. Kuna saa unakuta watoto wamepoteza mwelekeo. Sasa kama umepita shirika tano, umepita shirika nne, utajua ni wapi ambapo hayo maroho yalisukuma yaliingia kwa watoto. Tunaituma damu ya Yesu Kristo juu yako na juu ya uzao wako na juu ya watoto wako. Kama kuna maroho yalisukumwa ya zinaa kutoka kwenye hizo madhabahu, damu ya Yesu pambana na hizo roho katika jina la Yesu. Umeelewa mpaka hapo? Ni hiki kitu unashangaa kwa sababu kila mzazi ana kitu anatarajia kwenye uzao wake. Kila mzazi kuna kitu anatarajia kwa watoto wa kiume. Kila mzazi kuna kitu unajua, kikitokea kitu kimeharibika au ikitokea kitu unaona ishara ambazo haziko sahihi kwenye uzao, moyo unaumia sana. Kwa nini moyo unaumia sana? Kwa sababu Mungu alichokutarajisha ndani au Mungu alichokuonyesha ndani si unachokiona. Sema amen. Unisikilize mwanangu, sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa kuna vitu viwili vitatu nakupa. Kati ya kitu moja hapo ambacho unahitaji kuchunga, usiwe mwepesi wa kupokea vitu, hata kama ni kwa rafiki yako, hata kama ni kwa jirani yako. Usiwe mwepesi kuvileta ndani ya malango, kwa sababu ni rahisi sahihi mtu anakuja kwako anasema nimetoka nyumbani, si ndio? Anasema nimetoka kusalimia ndugu zangu, anasema nimetoka kusalimia wazazi, si ndio? Ni rahisi wewe ukabeba sasa ameniletea maharage. Ni rahisi ukasema wameniletea ndizi, unafurahi. Lakini kama kwenye ardhi aliyotoka, haleluya, kuna madhabahu ya zinaa. Si tu kwamba unakula ile ndizi, si tu kwamba unakula kile chakula, lakini katika ulimwengu wa roho unapokea zile roho. Haleluya! Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Si tu kwamba sasa kama wale hawakula tu chakula, nasema hivi, hawakula tu chakula, walipokea na zile roho zikaingia ndani yao, kwa sababu kile chakula kilitoka kwenye zile madhabahu za miungu zao. Sasa zile madhabahu za miungu zilibeba kitu gani? Roho ya zinaa. Sema amen. Nasema sema amen. Zilibeba roho za nini? Za zinaa. Kwa unaweza kukuta kuna wingu la zinaa unapambana nao kwenye malango la familia. Mungu akupe macho ya kuona, akupe macho ya kuona. Usiwe mwepesi wa kupokea vitu. Paulo amewahi kuzungumza neno moja kwenye Biblia, anasema kuridhika pamoja na utauwa Ni moyo wa kuridhika katika jina la Yesu, kwamba niko hivi, sitategemea chochote, lakini naamini iko siku Mungu atanibariki, iko siku Mungu atanitoa. Sema amen katika Kristo, sema amen. Haleluya katika Kristo, haleluya. Kwa madhabahu inasukuma roho ya zinaa. Sema amen. Sema Kristo, sema amen. Na Biblia inasema zinie na mwanamke au na mwanaume hana akili kabisa. Kwa zinaa inaondoa akili ya maisha. Zinaa inaondoa mapambano ulio nayo rohoni. Unajua kila mtu ana mapambano yake rohoni. Yaani zinaa inakupa kushindwa kupambana na ngome. Zinaa inakupa kushindwa kupambana na madhabahu, kupambana na maagano, kupambana vita za kiroho. Mtu yeyote akishaanza kuingia kwenye zinaa, uwezo wa kupambana unaisha, uwezo wa kupambana unapungua. Sema amen katika Kristo, sema amen katika Kristo, sema amen. Angalia kitabu kile cha Ufunuo sura 12, Ufunuo sura 12. Kama kuna ombi ambalo unahitaji kuombea watoto wako usiku na mchana, shughulika na zinaa hapa. Haleluya. Ni roho kamili inasukuma kutoka kwenye madhabahu. Andika kama kuna maombi usiku na mchana, kawaulize wale walioingia kwenye zinaa, unakuta ile nguvu waliokuwa nayo mwanzoni hawana. Hata kama alikuwa anaangalia wazazi, unakuta kile kiwango cha kutunza wazazi hakipo. Hata kama alikuwa ni mtu wa kusimamia vitu vyake vikaenda, unakuta ule uwezo, anakuwa ni mtu anayefunikwa na aibu. Ni kama vile anasema kila mtu anajua tabia zao, kila mtu anajua, ameelewa na njia zao. Kwa siku zote tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Damu ya Yesu ikate hiyo roho ndani yako katika jina la Yesu. Sema amen katika Kristo, sema amen. Ai, angalia Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi. Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 12. Sikiliza vizuri, acha mizunguko. Anasema hivi, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili, na pajuu hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Na walishika sana jina langu, wala kuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu akaapo Shetani. Lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa nao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya wana wa Israeli, kwamba vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzidi. Kwa unaona hii madhabahu ni hii madhabahu iliyoko kwenye Hesabu sura ya 25. Lakini hii madhabahu ilikuwa na roho ambayo inaachilia zinaa, lakini ni roho pia ambayo ilikuwa inaachilia ukwazo. Ukwazo nizungumze, yani ni kama vile unawekewa kitu mbele yako, alafu usiende kule ambako Mungu amekusudia uende. Sema amen katika Kristo, sema amen. Na hili kitu sasa anasema kwa kanisa lililoko Pergamo, andika. Kwa ndani ya kanisa wako watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini ndani ya kanisa wako watu ambao yani wanatumika kutoka kwenye zile madhabahu, wanatia ukwazo, lakini wanaachilia roho ambazo ukwazo na hii roho vinaenda pamoja, zinaa na ukwazo vinaenda pamoja. Ndio hiyo unakuta mko kwenye kwaya, yani kuna mtu ambaye kazi yake ni kupinga tu, ni kupinga mpaka kitu kinaahirishwa. Yani ni kwenye nini yuko huyo mtu. Sasa angalia, anaweza Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Ni kwenye familia hivyo hivyo. Kwa panafika mahali. Sasa wewe mara nyingi unamuona mtu hauioni hii madhabahu kwamba imeachilia roho. Unajua hawa watu walikuwa ni askari, au waliokufa hapa walikuwa ni askari ambao Mungu aliweka tayari kwa ajili ya vita, Mungu aliweka tayari kwa ajili ya kupigana, lakini madhabahu ilivuruga kila kitu na kikaishia hapo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ninatamani Yesu akuvushe jioni ya leo katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wana ukwazo kwa kila hatua, yani walikotoka wamekwama, walikoolewa wamekwama. Hebu piga hesabu, kama ulikotoka umekwama, unategemea uzao wako utavuka, wakati hiyo madhabahu iliyoachilia ukwazo, iliyoachilia roho ya zinaa hujaiondoa, ni mpaka hiyo madhabahu iondolewe. Ndio maana kuna maombi tunaomba hapa, si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watoto wako. Kuna maombi tunaomba hapa, si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mume wako. Kuna maombi tunaomba hapa, si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya ndugu zako, kwa sababu kwenye familia yako hakuna mtu ambaye anambeba mwenzake. Yaani kaka yako amechoka, wewe umechoka, dada yako amechoka, mdogo wako wa kiume naye amefanya nini? Amechoka. Hey! Chukia hiyo hali katika jina la Yesu. Nasema chukia hiyo hali katika jina la Yesu. Jamani, nasema yaani kwenye familia hata likitokea jambo ni mpaka mshikwe na watu. Sema amen. Sijui kama naeleweka. Nasema amen. Yaani asipotokea mtu wa kuwashika, kila kitu kinaishia hapo. Yesu aingilie kati jioni ya leo. Nasema Yesu aingilie kati jioni ya leo. Unaposhiriki meza ya Bwana, mwambie Yesu, kumbuke familia yetu. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Sasa hii madhabahu ndio nimekwambia inaachilia roho. Ni nini ufanye sasa? Ni nini ufanye? Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6. Ni nini ufanye? Waefeso sura ya 6. Yesu akupe kutulia kwa sababu nataka tupigane hii vita mpaka adui aachie maisha yetu katika damu ya Yesu. Sema amen. Waefeso sura ya 6, kama umepata sema amen. Haujapata. Waefeso 6 mstari wa 10 na kuonyesha huo mstari, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipingana hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya upepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa ghafla Mungu akisha kuonyesha hizi roho sasa za madhabahu, anaanza kukujenga, anaanza kukuandaa, anaanza kukutengeneza. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Anaanza kukuimarisha, kwa sababu wakuu wa giza wako kwenye hizi madhabahu, majeshi ya pepo wabaya wako kwenye hizi madhabahu. Sema amen. Hizo falme na mamlaka ziko kwenye hii madhabahu. Katika Kristo sema amen. Wako kwenye mamlaka, sema huyu hatoboi. Yuko mfalme ambaye anasema mimi familia ni yangu, mpaka afanikiwe ni mimi niamue, mpaka ajenge ni mimi niamue. Ndio maana unaweza ukarudi nyumbani kwenu sasa, za huko mzee wana maisha huko Mbeya, si wanazurura tu, unajiuliza amejuaje? Amejuaje? Kwenye madhabahu ziko falme, kwenye madhabahu ziko mamlaka, kwenye madhabahu.
Pambana na hizo vita. Jamani, haya sio maombi ya kawaida kwamba tu ninaingia kwenye kuomba. Lazima uandaliwe, lazima utengenezwe. Unapambanaje na hizi vita? Kwa sababu zipo. Unapambanaje na hizi roho? Kwa sababu zipo. Sasa angalia Mungu anachofanya, anaanza kuimarisha akili zako, anaanza kuimarisha namna ya kupambana, anaanza kuimarisha, anaanza kukuhimiza kusoma neno, anaanza ndio kama hivi mchungaji wenu ameandaa hii semina, lakini unajua kabla sijaja sio rahisi kujua huyu mtumishi anakuja kufanya nini huko, lakini yeye anajua watoto wake wanahitaji kuimarishwa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Yaani ningekuwa ni muumbaji, ningekubebesha kila kitu ninachokisikia ndani yako, nikubarikie ndani ya moyo wako, alafu niondoke. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kama ni kuhubiriwa, asante, ulihubiriwa, Yesu akakufunua. Lakini sasa baada ya kuhubiriwa ni nini unafanya? Baada ya kuhubiriwa ni nini unatenda? Unaanza kuimarishwa. Sema amen. Ndio maana sasa kwenye kuimarishwa Yesu anakulinda, kwenye kuimarishwa Yesu anakutetea. Lakini baada ya muda Yesu anakupa cha kufanya. Anakuambia sasa twende vitani, anakuambia sasa twende kupambana, anakuambia sasa twende tukaondoe roho za mauti, kwa sababu anajua umeiva. Na anapojua umeiva, anajua hakuna roho itakayokugusa, anajua hakuna pepo litakalokugusa, anajua hakuna uchawi utakaokugusa, anajua hakuna uganga utakaokugusa, anajua hakuna maroho ya visasi yatakayokugusa, kwa sababu amejenga msingi ulio imara ndani yako. Sema Yesu, jenga msingi imara ndani yangu. Haleluya. Yesu wangu nasema haleluya. Mwana wa Mungu nasema haleluya. Nasema haleluya. Kuna saa ya kuandaliwa, kuna saa ya kuandaliwa. Saa ya kuandaliwa ni kuimarishwa. Sema kuimarishwa. Sema tena kuimarishwa. Sema tena kuimarishwa. Saa hii Yesu anakuandaa. Najua tunamaliza semina Jumapili, wengine wanaanza vita Jumatatu, na mwaka huu hakuna atakayezikwa kwenye familia yenu katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna wengine wako huku ndani wanajua kila mwaka mwishoni mwa mwaka lazima tusikie taarifa, tusikie taarifa. Mwambie Yesu, kama unaniimarisha zile taarifa ambaye za mwisho wa mwaka nisisikie, nisikie. Sasa vile unavyoimarishwa ndio ile nakwambia omba toba. Vile kuimarishwa ndio nakwambia tupige magoti. Sasa hiyo unaona umepigwa magoti hapa katika ulimwengu wa roho, uko kwenye ardhi ya ukoo. Katika ulimwengu wa roho uko kwenye ardhi ya baba na mama, lakini katika ulimwengu wa mwili uko hapa. Unapoomba toba, ile damu ya Yesu inaenda kupigana na kila roho iliyoko kwenye ardhi ya familia. Hey! Sema amen. Kwenye maombi ya namna hii, ondoa ustaarabu, ondoa ustaarabu wewe, weka ustaarabu pembeni. Nasema vile unavyojiona, kaa pembeni, mwambie Yesu, wewe tawala hapa. Jamani, kwani ukiomba ukiondoka hapa, nani ana habari na wewe? Hata mimi mwenyewe sina habari na wewe. Sema amen. Hata huyo uliyekaa naye hana habari na wewe. Wewe uko mbele za Mungu, uko mbele za mtu. Wewe unamtazama Jehova, haumtazami mtu. Kwa nini kwenye maombi unahangaika na watu badala ya kuhangaika na Mungu? Mimi natamani ukiingia kwenye maombi, hangaika na Mungu, mwambie Yesu, sitoki hapa nisipovuka, siinuki hapa usiponisamehe. Sema amen. Jamani, sema amen. Kuna mtu akianza kuomba anaangalia fulani ananiona, kwani huyo ndo aliyekuzaa? Huyo ndo aliyekuumba? Sema amen. Saa za ustaarabu zilishapitwa na wakati. Nasema saa za ustaarabu zilishapitwa na nini? Na wakati. Mimi naonaje ustaarabu wakati ndugu zangu wanateseka huko? Naonaje ustaarabu hapo? Yaani watoto wangu wanateseka, naonaje ustaarabu? Ndugu zangu wanakufa vifo vya ghafla, mimi naonaje ustaarabu? Naonaje ustaarabu? Kwa mfano, naonaje ustaarabu? Mimi sitamani kijana anayetembea.
Haleluya. Katika Kristo sema amen. Sasa usipowahurumia wengine, hata mwenyewe huwezi kujihurumia. Haleluya. Jamani, nasema haleluya. Si tulale hapa hapa. Uko tayari tulale hapa? Bwana asifiwe. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Tulia tu hivi hivi tulivyo. Kuna kitu Mungu anachomoa. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3. Anasema hivi, kuna kitu cha ajabu sana nilikuwa nakisoma hapo. Anasema hivi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili sura ile ya 10, Wakorintho wa pili sura ile ya 10, ule mstari wa 3, anasema maana ingawa, Yesu wangu, sijui kama naeleweka hapo. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Sema amen. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo, kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka kila nyara na kila nyara, kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena kutii kwenu, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Unajua kuna saa nikisoma maandiko namna hii nasikia tu mwili wangu unasimuka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa angalia, ili ujue hili jambo ni la kiroho. Anasema maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Unaona kinachofaa, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita zetu, maana silaha za vita zina uwezo katika Mungu, zina uwezo katika Mungu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa kwenye madhabahu kuna roho ambazo zinaitwa ngome, madhabahu yoyote. Ndio maana kuna familia huwezi kuingia kirahisi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa wachungaji wanaweza kuja. Kuna ushirika ukipita mchungaji, hata wachungaji wenzako wanakuuliza umefanikiwaje pale? Sema amen. Kumbuka hiyo ni kanisa. Anasema mtu amefanikiwaje pale? Kuna kwaya mwalimu anafundisha bila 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 hawaelewi, lakini kuna mwalimu mwingine anafundisha sasa, umetoboaje pale? Kwa nini? Unajua kuna vitu vingine unaweza kuta uliwekewa ngome kwenye uchumi. Sema amen. Uliwekewa ngome kwenye elimu. Sema amen. Kwenye mafanikio. Yaani wote waliotangulia hakuna aliyefanikiwa, wote waliotangulia hakuna aliyesimama. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndugu zangu sema amen. Sasa angalia kilichosimama hapo ni kitu gani? Ngome. Ndio maana kuna mwingine utamkuta akiomba kwenye maombi, anasema Yesu, naondoa ngome zilizosimama mbele yangu, naondoa ngome zilizosimama kwenye elimu ya watoto, naondoa ngome zilizosimama kwenye uchumi wa uzao. Kwa sababu anajua kwa asili ya familia kwenu asingeweza kutokea mtu msomi, asingeweza kutokea mtu aliyefanikiwa, asingeweza kutokea mtu aliyejenga. Kwa nini wanazungumza vitu vya namna hii? Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Nasema hivi, hawazungumzi hivi. Hata mimi kwetu wameshazungumza sana, inakuwaje? Kuna saa hata ndugu zangu walikuwa hawaamini kama mimi ni mtumishi, walikuwa hawaamini kabisa, na wengine mpaka sasa hawaamini. Mpaka mmoja dada yangu juzi, mtoto wa mkubwa, ndio amekuja kuamini, amekuja kwenye semina Injili kwa mara ya kwanza, ndio amekuja, ndio anasema kumbe mdogo wangu na kazi kubwa namna hii. Lakini angalia, yani hata nikisema nimetoka kwenye huduma, hakuna anayeamini. Kwa jinsi ya kawaida, familia uliyotoka Uliwekewa ngome na madhabahu. Kwa kuna roho zinazoitwa ngome, kuna roho ambazo zinaitwa ngome. Kazi yake ni kuzingira, ni kuzuia asitokee mtu ambaye ni utambulisho wa familia. Sema amen. Kuna kipindi wa mimi naombaga, naambia Mungu katika familia hii, basi Mungu, hata kama wote hawatavuka, inua mtu mmoja tu, inua tu mtu mmoja ambaye familia ikikwama wakimbilie kwa huyu, familia ikipata aibu huyu ndo awe msaada. Sijui kama umewahi kuomba maombi ya namna hiyo, yaani unamwambia Mungu, nikitazama kwetu, hey, akaja kuba kukoreke huko mwinake. Mwambie Yesu inua mmoja, mwambie tu Yesu angalau mmoja ainuke, mmoja tu ainuke. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa kuna sana mwambia Mungu, kama kwenye familia ya Yakobo ulimgusa Yusufu akainuka, hata wakati njaa imetokea walienda kwa ndugu yao akawauzia chakula, baadaye akasema mimi ndugu yenu Yusufu. Lakini angalia katika familia akitokea moja, akitokea moja, familia inatulia. Kweli jamani, toka wa kwanza mpaka wa mwisho, wote wote ni maskini, wote wote, hakuna mwenye unafuu. Hey, Yesu tuhurumie katika jina la Yesu. Yesu tuhurumie. Asiweko hata wa kumshika mwenzake mkono jamani, asiweko hata wa kukununulia nguo kwamba nimekununulia nguo hii uvae. Wote wote, hey! Yesu aingilie kati jioni ya leo. Nasema Yehova aingilie kati. Sijui kama unawazaga kama mimi ninavyowaza. Kuna saa unaweza ukanihurumia. Ndio maana mimi akili yangu nikishasimama namna hii au nikiwa kwenye huduma hii na kuaga nusu mtu, na kuaga nusu mtu, kinachoniuma wako watu huku ndani analeta sadaka yake 1000. Sio kwamba hapendi kutoa 10,000, amejaribu hiki kitu akiendi, amejaribu hiki akiendi, amejaribu hata amezaa watoto hawaendi, lakini bado ana imani kwa Mungu wake, analeta sadaka yake 1000. Kuna sawa na wasa na wasa na wasa, nasema hata huyu ambaye amekuja tu kwenye madhabahu hana kitu cha kutoa, lakini ndani yake bado anamtaka Mungu. Anamwambia Yesu, fungua mlango, fungua tu mlango, ili angalau wapate kujua kwamba Mungu yupo, ili wapate tu kutambua kwamba Mungu anaweza hata akafungua mlango kwenye hii familia ambayo hawana mtu wa kuwashika mkono, hawana mtu wa kuwasaidia. Acha nikuombee kwa Yesu jioni ya leo, zile ngome za kimadhabahu na zivunjike katika jina la Yesu. Nasema amen. Jamani, nasema amen. Katika Kristo nasema amen. Jamani, nasema amen. Katika Kristo nasema amen. Unajua, nenda na huzuni mbele za Mungu. Nenda na huzuni. Kuna saa mimi naendaga na huzuni kwa huyu Yesu, naenda nikitapika, naenda nikiugua, naenda nikiteseka, naenda nikiteseka. Kuna saa namwambia Mungu nimechoka, nalala nusu saa, lakini naamka tena. Kwa nini? Kuna watu ambao wamewekewa ngome, wengine ni urefi tu ndio umekaa kwenye familia, ulevi tu. Nauliza Mungu, kwani nilipo mama watoto watawa warefi? Haleluya! Ndugu zangu nasema haleluya. Ndugu zangu nasema haleluya. Ndugu zangu nasema haleluya. Biblia inasema tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, utii kweli utakapotimia. Ndio maana unaona nimekuwa nikimwombea hata usiku mkiwa nyumbani, ombeni. Mmoja tumemwombea asubuhi. Ni kitu cha ajabu sana. Mwanangu, ni rahisi kunipa ushuhuda, lakini mimi natafakari. Kuna mmoja wakati tunaomba toba juu ya ardhi kwa watu ambao uliwahi kukaa kwao, lakini uliondoka kwao bado unaota ndoto huko kwao. Unajua yale maroho ya Jamani, nasema haleluya. Ukiwekewa ngome usogee, usogee, ni kila kitu kinakuwa miamba. Lakini angalia, ngome ni roho zinazosukumwa kutoka kwenye madhabahu. Kuna wengine wamepambana kutoka, imeshindikana. Ni mpaka Mungu akusaidie kama alivyowasaidia wana wa Israeli juu ya Yeriko. Yeriko ilikuwa ni ngome, Mungu aliingilia kati. Kuna mahali mwambie Mungu, mimi vita siwezi, siuingilie kati mwenyewe unisaidie. Ilikuwa ni kitu cha mzigo kiko ndani ya Yesu. Yaani Yesu anaenda msalabani, lakini anaenda na wamama, anaenda na matumbo ya wamama pale msalabani, na Mungu alimsikia. Sema amen. Kuna saa tunapokaa na watoto, Mungu anabeba maisha yao, Mungu anabeba mwisho wao, Mungu anabeba hatua zao. Mimi niliokoka nikiwa mdogo, si la nne. Amen. Nikiwa la nne. Lakini Mungu alijua siku moja mimi nitakuwa mtumishi, alijua. Tunaweza tusijue vilivyoko kwa watoto, lakini Mungu anajua. Yesu akusaidie katika damu ya Yesu. Yehova akubebe katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Uko tayari kuomba? Mtumishi wa Bwana, uko tayari kuomba? Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Hii toba ninayoiendea kabla ya kushiriki meza ya Bwana, ninaomba kwa toba hii, kwa toba hii, kwa toba hii Yesu, kwa toba hii Yesu, mimi na ndugu zangu utupitie mahali hapa katika damu ya Yesu. Mimi na ndugu zangu katika damu ya Yesu. Mimi na wazazi wangu katika damu ya Yesu. Mimi na ndugu zangu katika damu ya Yesu. Maroho ya zinaa yaliyomwagwa na madhabahu juu ya familia yetu, maroho ya umaskini yaliyomwagwa juu ya familia yetu kutoka kwenye hizo madhabahu, maroho ya kila aina, zile falme, zile mamlaka, wale wakuu wa giza, yale majeshi ya pepo wabaya yaliyomwagwa na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu, Yesu, na hizo ngome, kwa damu ya Yesu Kristo. Nisaidie mwanao jioni ya leo, nisaidie mtoto wako na uzao wako katika jina la Yesu. Ninaomba nivuke e Bwana, naomba nivuke Yesu, kila alama tuliyowekewa, kila alama tuliyochorewa jioni ya leo, jioni ya leo, na ijulikane kwenye madhabahu hii kwamba unaniamuria hii vita, kwamba unaniamuria haya mateso, kwamba unaniondolea haya mapigo, kwamba unaniondolea hii madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na ijulikane Yesu, na ijulikane Jehova Shama, na ijulikane Jehova Jire, Jehova Nisi, bendera ya ushindi. Kila madhabahu iliyoinuliwa kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, yule wa kiume, yule wa kike, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo madhabahu iondolewe nguvu kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu na roho zake ziondolewe sasa katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Pengine kuna taabu yanisogeza Inua mikono yako, tulia tu mbele za Rima ya Nurusi Rina Mweshekeremasi. Tuko mbele zako Mungu, tuko mbele zako Mungu, tuko mbele zako Mungu. Angalia maisha yetu Baba, na kanisa lako, tuko mbele zako, angalia Bwana, na nyumba zetu, tuko mbele zako, angalia Bwana, na koo zetu, tuko mbele zako, angalia Bwana,
Na uzao wetu tuko mbele zako, angalia Bwana,
angalia
na familia zetu tuko mbele zako, angalia Bwana,
angalia Bwana,
na uzao wetu tuko mbele zako,
Leo niamurie hii vita kwa damu ya Yesu Kristo inayonena mema, kwa damu ya Yesu Kristo inayonena mema. Jioni ya leo Bwana, jioni ya leo e Bwana, damu yako Yesu na inene mema juu ya roho zote zilizoachiliwa na madhabahu, juu ya familia yako, juu ya familia yetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba, mlango wowote uliofungua hizo roho zikaingia, kwa damu ya Yesu nakuja mbele zako, nakuja mbele zako nikiomba toba tu, e Bwana. Nenda mbele za Mungu, omba toba, omba toba katika jina la Yesu. Yesu, nakuja mbele za uso wako. Ukisikia kupiga magoti, wewe piga magoti. Ukisikia kusimama, wewe simama. Tusukume hii toba kwa dakika kidogo. Ribo sandorobosa, rikorobo sandorobosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ribo sandorobosa, kandorobosa, andorobosa. Unanena kwa lugha, unataja majina ya ndugu zako wote, taja majina ya watoto wako wote. Kama umeshukiwa na Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, usinyamaze, nena kwa lugha, usinyamaze. Baba, katika jina la Yesu, nasimama mbele zako jioni ya leo, nasimama na kila familia iliyoko madhabahuni pako jioni ya leo, nasimama na kila familia Bwana, nasimama na kila familia, nami napiga magoti mbele zako e Bwana, naomba toba kwa ajili ya hiyo familia, naomba toba kwa ajili ya hiyo familia, naomba toba kwa ajili ya ukoo. Kandorobosa, ndorobosa, rikorobosa, ndorobosa, rikondorobosa, ndorobosa, rikondorobosa, ndorobosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Robo sandorobosa, ribo sandorobosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu na inene mema jioni ya leo. Kandorobosa, ndorobosa, katika damu ya Yesu. Mbele ya kuomba toba usinyamaze, mbele ya kuomba toba usinyamaze. Omba toba, omba toba, omba toba, mwambie Yesu nisaidie. Kandorobosa, ndorobosa, kandorobosa, kila ngome za madhabahu, roho za madhabahu, falme za madhabahu, mamlaka za madhabahu. Baba, naomba toba jioni ya leo. Kuna familia wamejengewa ngome. Kandorobosaka, rikorobosikirimasanda, rikorobosandorobosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ribosakorobosa, rikorobosandorobosa, rikorobosikirimasanda, ribosandorobosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rimasandorobosa, ribosandorobosaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, niko mbele zako e Bwana, niko mbele zako e Bwana, niko mbele zako e Bwana. Kandorobosa, nasikia tu waambie waombe toba na wasaidie kwa hata kama unaona maombi yanakatika, unaona maombi yanakatika, usiache, maanake hiyo ndio vita ulio nayo kwenye familia, hiyo ndio vita ulio nayo kwenye ukoo, hiyo ndio vita ulio nayo ulikoolewa na ulikooa. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, na inene mema sahi, na inene mema sahi, na inene mema sahi. Kandorobosakarabashanda, rikorobosikirimasanda, rikorobosikiriamasa, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Ribosandorobosa, rikorobosa, rikorobosa, ndorobosa, rikorobosa, ndorobosa, rikandorobosa, ndorobosa, rikorobosikiribasa, rikorobosa, ndorobosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Riamasandorobosa, rikorobosikiribasa, ribosikiribasandorobosa, damu ya Yesu Kristo na inene mema.
Masai, na inene mema sai, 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 katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, damu yako Yesu na inene mema, damu yako Yesu na inene mema. Kandorobo sikirimasa, ribo sandorobosa, karobo sikiriamasa. Usinyamaze mpaka kule nyuma. Omba toba, mtumishi wa Mungu, omba toba. Kandara masaka, kandorobo sikirimasa, kandara masikirimasa. Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Naiona damu ya Yesu inamiminika, damu ya Yesu iliyo mbichi, damu ya Yesu iliyo mbichi. Orobo shakara mashaka inanena mema kwenye ukoo uliotoka, kwenye familia uliotoka. Wako waliofanya vita na wewe kutoka kwenye madhabahu zao, wakitaka kuimaliza familia yenu, lakini Yesu yuko upande wako. Yesu yuko upande wako, shujaa wa vita, shujaa wa msalaba. Orobo sikirimasanda, orobo sikirimasanda, orobo sikirimasanda, rikorobo sanda ramasa, rikorobo sikirimasanda. Kwa damu ya Yesu Kristo, endelea kuomba toba, usinyamaze, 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 usinyamaze. Endelea kuomba toba, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Kandara masaka, kariobo sikirimasanda, kandorobo sikirimasa, usinyamaze, omba toba kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Kandorobosa, rikorobosikirimasanda, rikorobosikiriamasa. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Msaada wa Mungu uko juu yako, msaada wa Yesu uko juu yako, msaada wa Jehova uko juu yako. Yesu, msaidie huyu mama, msaidie huyu dada, anakulilia sahi Bwana, anakulilia sahi Yesu, anakulilia sahi. Huyu baba analia mbele zako, huyu dada analia mbele zako. Robo shanda ramasa, robo shanda Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Riamakorobosa, endelea kung'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu. Kandorobosikiribasa, rikorobosikiriabasa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rikorobosa, rikorobosa, ribosikiribasa. Damu ya Yesu inene mema, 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 damu ya Yesu inene mema. Kandorobosikiribasa, rikorobosa karabashanda, rikorobosikiriabasa, robosikirimasanda, robosikiriandarabasa. Endelea kuomba, usinyamaze mama, usinyamaze mama. Mwambie Yesu, nimepita na uzao wangu mahali pagumu. Mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie. Nimeona mama ambaye amekuwa akilia mbele za Mungu kwa ajili ya uzao wako. Mama, Yesu ameona maombi yako. Kandorobosikiribasa, karobosikiribasa, rikorobosaka, karobosikiribasa. Mwambie Yesu, usinyamaze, usinyamaze kwa ajili yangu, usinyamaze kwa ajili ya uzao wangu. Mwambie Yesu usinyamaze, mwambie Yesu usinyamaze, mwambie Yesu usinyamaze, mwambie Yesu usinyamaze. Robosika rimosandorobosa. Naiona roho ya maombi. Yesu ametamani kukaa nasi, Yesu amependa kukaa nasi, Yesu amependa kuomba nasi, Yesu amependa kusimama nasi, Yesu amependa. Karoboshaka, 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 kandorobosa, kandarabasa. Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Kandorobosikiribasa, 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 rikorobosikiribasa, kandorobosikiribasa, riamasaka, kariamasi, riamasanda. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Ribo sandoromosa. Inua mikono yako juu. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Likoromosa, asiondoke mtu, asiondoke mtu. Kando romosa, romosa. Inua mikono yako juu, jitie moyo kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante, umepokea toba yangu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nami ninasimama katika damu ya Yesu, naondoa falme zote, naondoa falme zote, naondoa wenye mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naondoa wenye mamlaka kwenye maisha yangu, wakuu wa giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naziondoa ngome zao, naziondoa madhabahu zao jioni ya leo kwa jina la Yesu. Naimwaga damu ya Yesu kwa wenye mamlaka, namwaga damu ya Yesu juu ya wakuu wa giza, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu kwenye ngome zao, namwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu naimwaga, damu ya Yesu naimwaga juu ya falme zao. Sasa naangusha hizo ngome, naangusha wakuu wa giza, falme zao, mamlaka zao, majeshi ya pepo wabaya, ngome zao, nabatilisha, nabatilisha, nabatilisha kila utawala, kila roho, kila ngome, kila wakuu wa giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu ondoa kwa dakika chache wakuu wa giza na ngome zao zinaanguka, tamka, zinaanguka. Laiti ungekuwa unaona katika ulimwengu wa roho malaika walio upande wetu, malaika walio upande wetu, kandorobosa, kandorobosi, rikorobosa, kandorobosi kirimasa, kandorobosa, kandorobosa, rikorobosa, kandarabasi kirimasa, kandorobosi kirimasa, kandorobosi kirimasa, kandorobosi kirimasa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Karobosha, pangua hizo ngome, ngome za ajali, ngome za magonjwa, ngome za mauti, ngome za mateso, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naharibu, naharibu jioni ya leo, naharibu jioni ya leo. Robo shaka rabasaka, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, madhabahu zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, madhabahu zinaanguka, wenye mamlaka wanaanguka, wenye madhabahu.
Yandorobosaka, Yapasekete, Yapakotorabasa, Rikasakenderebasa, Yapokoseketi,